Kanisa la Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Poleni kwa msiba. Tunaleta kwenu historia ya marehemu Mchungaji Danieli Elirehema Kilangilo Magogo. Kuzaliwa. Marehemu Mchungaji Danieli Elirehema Kilangilo Magogo alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 1925. Elimu ya msingi. Alianza elimu ya msingi mwaka 1944 katika shule ya msingi Lushoto Extended Primary School, Middle School. Alisoma Vugiri Middle School mwaka 1948 mpaka mwaka wa 1951. Kubatizwa. Alibatizwa mwaka 1950 akiwa na miaka 25. Elimu ya sekondari. Alisoma Tanga School mwaka wa 1952 hadi mwaka wa 1953. Kuanza kazi. Alianza kazi ya afisa maendeleo serikalini mwaka 1954 ambapo alikuwa mfanyakazi halmashauri ya wilaya ya Lushoto na Bomani. Miongoni mwa majukumu yake ilikuwa kushughulikia uchapaji wa nyaraka mbalimbali za ofisi. Mwaka 1957 katika majukumu yake ya afisa maendeleo akiwa Mlalo, alipata nafasi ya kufanya kazi ya maandiko kwa kushirikiana na Askofu Heinrich Wottenbach. Masomoni Ujerumani. Mwaka 1958 fungamano la makanisa ya Kiluteri duniani lilimpatia nafasi ya kwenda masomoni nchini Ujerumani ambapo alisomea masomo ya theolojia, historia na uchumi katika chuo kikuu cha Hamburg hadi mwaka 1962 alipomaliza masomo na kurejea Tanzania na kubarikiwa kuwa mchungaji. Mwaka wa 1963 alipewa wadhifa wa kuwa katibu mkuu wa kanisa la Kiluteri la Usambara Digo, ambapo akiwa katibu mkuu pamoja na aliyekuwa church president Mchungaji Elirehema Mwanga waliweka sahihi ya kuunganisha kanisa la Kiluteri la Usambara Digo na makanisa mengine 6 kuanzisha KKT. Mwaka wa 1965 alichaguliwa kuwa church president KKT DKMS hadi tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 1969 alipochaguliwa kuwa askofu mteule wa KKT DKMS. Wasfa aliotumikia mpaka tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka wa 1970. Katika kipindi hiki chote pia alichaguliwa kuwa kamishna wa dawati la Afrika katika ofisi ya makao makuu ya fungamano la makanisa ya Kiluteri duniani huko Geneva, Uswisi. Mwaka wa 1971 hadi mwaka 1972 alikuwa katibu wa idara ya maandiko kwenye ofisi ya makao makuu ya KKT Arusha. Mwaka 1972 hadi mwaka wa 1980 alikuwa mkurugenzi wa KKT Radio Sauti ya Injili Moshi. Mwaka wa 1980 hadi mwaka 1985 alikuwa mbunge wa wilaya ya Lushoto, ambapo akiwa mbunge aliwahi kuwa mwakilishi katika bunge la Jumuiya ya Madola. Pia katika kipindi hicho amewahi kuwa mjumbe wa bodi za mashirika ya umma ikiwemo Twiko na pia mjumbe wa baraza la chuo cha ardhi. Mwaka wa 1986 mpaka mwaka 1996 alikuwa katibu wa idara ya maandiko KKT makao makuu Arusha. Ndoa. Mwaka wa 1957 alifunga ndoa na Bi Angelina Daudi Sozi na kujaliwa kupata watoto 7, wa kike 5, wa kiume 2, wajukuu 19 na vitukuu 10.
Kuugua. Marehemu amekuwa akiugua shinikizo la juu la damu kwa muda mrefu na aliwahi kupata matibabu katika hospitali za Muhimbili na Aga Khan zilizo Dar es Salaam, hospitali ya wilaya Lushoto, Mabwawani Dispensary Lushoto na Manundu Dispensary Korogwe. Kwa kipindi chote hicho hadi kuitwa mbinguni, ofisi kuu ya Dayosisi ya Kaskazini Mashariki imekuwa ikigharamia matibabu yake. Kifo. Marehemu alifariki tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka wa 2024 saa 12 na dakika 20 asubuhi nyumbani kwake Kwesimu Lushoto. Shukrani. Familia inashukuru uongozi wa dayosisi, hospitali na zahanati tulizozitaja ambako marehemu alipata matibabu, pamoja na usharika wa Kanisa Kuu Cathedral Lushoto, pia ndugu na marafiki ambao wamekuwa wakishirikiana na familia yetu katika huduma ya kumtunza baba yetu katika kipindi chote cha kuugua kwake. Bwana Mungu awabariki. Bwana alitoa, Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Amen.
Sio kwamba ungeingia humu. Nyosha time, nyosha time. Nyosha.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaomba njia hii hapa tuache wazi kidogo. Mwili ikishatolewa hapa kwenye gari, tutapita hapa, tutapita hapo chini, tutaelekea mahali ambapo kaburi lipo. Tusubiri kiongozi kwa kanisa lishafika hapa kwa mwili. Kwa jimbo na askofu wetu mchungaji, tunaomba mbebe mwili. Tusubiri kidogo. Asante, naomba msubiri mliobeba mwili. Maaskofu wetu wapite hapa, alafu ndipo tuendelee. Asante, tuendelee. Tuendelee. Tutembee. Tunaomba tarumbeta wanaongoza hayo maandamano, asiingie mtu mwingine katikati. Tulia mahali ulipo, pale uliposimama, tulia hapo hapo.
Naomba nishuke na lifti yako. Si ndio?
Kwa ajili ya kupokea huku ndani, mchungaji mmoja aongezeke.